Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Ali. Habari kubwa ya siku ya leo inaanzia mkoani Dodoma ambapo serikali yavunja ukimya kuhusu fedha za mfuko za kuchochea maendeleo ya jimbo na kuzitaka halmashauri na mabaraza ya miji Zanzibar kuhakikisha fedha hizo zinatumiwa kama ilivyokusudiwa. Hatimaye serikali yaiondoa ndege ya Precision Air katika ziwa Victoria ilipoanguka na kuhifadhi nchi kavu kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Madereva wa vyombo vya moto mkoani Arusha watakiwa kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali za mara kwa mara.
Barabara hizi zimetengenezwa kwa ajili ya kutusaidia, lakini zisigeuke kuwa maeneo ya kupoteza maisha ya watu. Magari haya yametengenezwa ili kurahisisha na kuongeza spidi ya maendeleo kwa wananchi wake, au sio? Lakini sasa magari haya tusiyageuze sisi kama ndio njia ya kwenda kuzimu.
Na huko nchini Misri, wakati mkutano wa COP27 ukiendelea, viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waamua kukutana katika kikao cha dharura kujadili hatma ya usalama nchini DRC Congo. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.